Wanafunzi wa shule ya msingi Ronga katika wilaya ya Moshi Vijijini mkoani Kilimanjaro wanalazimika kwenda shule na ndoo kwa ajili ya kukalia darasani na wengine hukaa chini kutokana na ukosefu wa madawati. Mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti kutoka Moshi.
Akizungumza katika hafla fupi ya kupokea msaada wa chakula kilichotolewa na shirika la kuwezesha wanawake kiuchumi mkoani Kilimanjaro WIS shuleni hapo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bwana John Mbwambo amesema shule hiyo inakabiliwa na uhaba wa madarasa sanjari na madawati, hali ambayo inasababisha wanafunzi kusoma katika mazingira magumu.
Kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa, ndio sasa kwa wiki hizi tumekuwa na maamuzi kwamba tuwe na shift. Kwa hiyo kundi la kwanza linaingia asubuhi mpaka saa 6 kwa darasa la kwanza, la tatu na la tano. Kundi la pili ambalo linaingia mchana ni darasa la pili, la nne na la sita.
Akikabidhi msaada wa chakula, mkurugenzi wa shirika la kuwezesha wanawake kiuchumi mkoani Kilimanjaro Bi Valeria Mrema ameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kuboresha mazingira ya kuishi walimu hususan maeneo ya vijijini ili kuwawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi zaidi.
Ninaomba, naleta ombi kwa serikali, wakati wanapochangia chakula cha kusaidia msaada, wakumbuke pia mashule. Shule ni muhimu sana, na walimu nilivyowakuta ni kama watu waliokata tamaa, kwa sababu watoto wanavyowalilia au wanavyosinzia, malengo yale ya kufundisha hayatendeki.
Akizungumzia tatizo la wanafunzi hao, mratibu wa elimu Bwana Geoffrey Kahungwa na diwani wa kata ya TPC Bwana Rogers Mari wamesema kuwa tatizo hilo linasababishwa na mwamko wa wananchi kushindwa kuchangia shughuli za maendeleo na kwamba shule hiyo haina vyoo, hali ambayo inawalazimu walimu kujisaidia vichakani.
Hizi shule tatu ambazo tumezitembelea kwa kweli zina hali ngumu kimazingira, na utakuta kweli chakula cha mchana hakipatikani, na ndio maana tumeshukuru wafadhili ambao wamefika hapa wakatufadhili chakula hiki. Tunaamini kwamba kitaweka msukumo, hiki kitakuwa mwanzo.
Shule ya msingi Ronga, walimu wako walimu wanne shule nzima, hakuna hata choo. Hiyo shule imekaa pale miaka 7 hakuna choo.
Nikiripoti kutoka Moshi, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.
Watoto 1000 wametambuliwa kuwa wana matatizo ya kusikia mkoani Mtwara, huku ikikadiriwa kuwa asilimia 40 hadi 45 ya watoto mkoani humo wana uwezo mdogo au hawawezi kabisa kusikia. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamesemwa na mwakilishi wa shirika la kimataifa la kuwaunganisha viziwi duniani upande wa Tanzania GDC Ismail Kipomo na meneja mradi huo unaofadhiliwa na USAID Ron Branvet wakati wa ufunguzi wa ofisi ya chama cha viziwi SAVITA mkoani Mtwara, ambapo amesema katika kukabiliana na tatizo hilo hasa kwa wanafunzi mashuleni, mashirika hayo yameanza kuwapatia watoto hao vifaa vya kusaidia kusikia, programu iliyoanza mkoani humo mwezi Novemba mwaka jana, na pia kuahidi kuisaidia ofisi hiyo zana za kuongeza taaluma ikiwemo vitabu.
Fahamu sehemu ya kukutana sisi, wanaweza kuja hapa na tukakutana. Wengine hawasomi maskuli, wako manyumbani tu. Nafikiri ni vizuri kama ukikutana naye mlete hapa aweze kujifunza katika hii ofisi yetu ambayo tutakuwa tunajifunza vitu mbali.
Ahead to help the younger children, especially at the primary school, to develop literacy skills and to support them. This will be a center for learning as well.
Wakieleza furaha yao ya kupata ofisi, msichana Fatuma Lwambano ambaye ni mwanachuo chuo cha walimu Mtwara na Bibi Esther Chikoti wamesema ofisi hiyo itawasaidia kuwaweka pamoja, kuzungumzia matatizo yao na kuyapatia ufumbuzi.
Nafikiri kwa mfano sisi viziwi tunapata changamoto mbalimbali, mfano matatizo ya kifamilia au labda matatizo ya maeneo ya taaluma kama shuleni. Kwa hiyo anakosa sehemu muafaka ya kuweza kuelezea yale matatizo, lakini tukiwepo na ofisi tunaweza kukutana na viongozi na tukawaelezea changamoto tulizonazo, kubadilishana mawazo na kupata taaluma mbalimbali.
Ba la
Sasa nafikiri sisi kwa ngazi ya wilaya tumepata faraja sana.
4 5 7 3 ba la 5 6 7.
Tunafurahia kuwepo ofisi hii ili kuweza baadaye kuwa na maendeleo mazuri sana.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Modesto Simwambe, ITV.